Kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo fainali ambao wataenda kuwakutanisha kati ya Dar es Salaam Young Africans kutoka Tanzania pamoja na klabu ya Mamelodi Sundowns kutoka nchini Afrika Kusini kwenye mchezo huo ambao utachezwa mnamo siku ya Jumamosi tarehe 30 majira ya saa 3 usiku kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwenye uwanja huu ambao kwa hivi sasa unafanya mambo makubwa sana, tunashuhudia vilabu vyetu vya Tanzania bara vikifanya makubwa ya kuhakikisha vinafuzu hatua kubwa kwenye mashindano ya CAF ambayo yanaandalia pamoja na timu ya taifa. Sasa taarifa ambayo watu wengi wameweza kuichukulia kama vile baadhi wameweza kuichukulia sio taarifa nzuri sana, kwa sababu klabu ya Dar es Salaam Young Africans wao wameenda kutangaza kwamba kuelekea mchezo huo tiketi za mzunguko kwamba zitakuwa ni bure kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, na sehemu nyingine VIPB na VIPC pamoja na VVIP ndio sehemu pekee ambazo zitakuwa na kiingilio. Sasa watu wengi wamekuwa wakioji sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wamekuwa na tabia ya kutoa tiketi za bure, na kama tunazungumza kwenye mpira wa kisasa tunaamini kwamba viingilio ni sehemu ya vilabu hivi kuweza kupata mapato na kuifanya ligi yetu kuwa professional zaidi, kwamba lazima kuwe na viingilio kwa mashabiki wawe na lipia. Lakini hii tabia ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans wao kutoa viingilio na kuweka bure kwa mashabiki wao, watu wengi wameanza kusema kwamba inakuwa kama vile ni kuwalemaza mashabiki. Ndio maana hata kama inapotokea kwamba klabu inatangaza kuna mechi, unakuta mechi zao mashabiki wengi wanakuwa hawaendi, ni kwa sababu klabu na uongozi wao wamezoea sana kuwapa mashabiki wao kuweza kuingia bure. Na hii ni kama mwendelezo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Tunajua walishawahi kufanya hivyo kipindi cha Manji na bado kipindi cha GSM pia wakafanya hivyo hivyo kwamba wanawanunulia mashabiki tiketi. Na ndio maana kuna siku ambayo Ahmed Ally aliwahi kuzungumza kwamba akasema ni bora wao mashabiki waingie 15 kwenye uwanja kwenye mechi zao, haijalishi ya klabu bingwa au shirikisho, kuliko kuwawekea mashabiki kiingilio cha bure kabisa ambayo waingie uwanjani. Kuna kitu ambacho kinakuwa inapunguza, lakini bora klabu ya Dar es Salaam Young Africans wangeangalia njia nyingine ya kuwaingiza mashabiki ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Labda pia wangeweka kama kuna uwezekano waweze kutangaza kwamba labda atakayeruhusiwa kuingia awe na jezi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, labda ya klabu bingwa barani Afrika ndio atakayeruhusiwa kuweza kuingia bure, lakini sio kutangaza free kabisa kwamba mtu yoyote aweze kuingia bure atakayejisikia. Hii kitu tunaanza kurudishwa miaka 10 iliyopita huko ambako mashabiki wengi walikuwa waingii viwanjani, na kwa sababu tulikuwa tumeshazoea mechi nyingi za klabu bingwa barani Afrika ambazo Simba wanaziandaa, tulikuwa tunashuhudia mashabiki wakijaa kwa wingi na tukitazama mashabiki ambao walikuwa wakiingia hadi full house. Lakini hiki kitendo cha kuwapa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwamba waingie bure ni kukosea mpira wa Tanzania na kukosea maendeleo, kwa sababu tutakuwa tunawadekeza mashabiki wa Tanzania kuanza kuzoea vitu vya bure. Na tukiangalia thamani ya mchezo ambao klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanaenda kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, ilikuwa ni mechi ambayo walitakiwa waweke hata kiingilio cha shilingi 10,000 kwa mzunguko, sababu mechi ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Dar es Salaam Young Africans hakuna mtu ambaye alikuwa atamani kwenda uwanjani, lakini kwa hivi sasa wameenda kuweka kiingilio bure. Kuna kitu ambayo wamepunguza thamani ya mchezo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, kwa sababu kwa watu wengi tuliamini miongoni mwa mechi kubwa ambazo klabu ya Dar es Salaam Young Africans walitakiwa kuingiza kiasi kikubwa cha pesa ni mechi hii, kwa sababu Mamelodi kwa miaka ya hivi karibuni ukitoa mwaka 2001 ambao waliwahi kuja Tanzania, na kipindi hicho kulikuwa hakuna hamasa kubwa ndani ya michezo kwa upande wa Simba na Yanga. Kwa hiyo tuliamini klabu ya Dar es Salaam Young Africans wangeenda kupata kipato kikubwa zaidi kuelekea mchezo huu, lakini wao wameamua kuja kitu tofauti na watu walivyotarajia. Kwa hiyo klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa kweli wametukosea wadau wa mpira, kwa sababu thamani ya mchezo huu wameweza kuipunguza. Kwa hiyo sisi mfuatiliaji wa Home of Sport TZ tutaendelea kukuletea habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sport TZ kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Endelea kuifuatilia Home of Sport TZ ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu punde tu tunapokuwa tumezichapisha. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sport TZ. Usisahau kuweka notification on ili uwe wa kwanza kupata habari zetu za kimichezo. Pia usisahau kuweka subscribe kwenye chaneli yetu ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Asante kwa kuifuatilia Home of Sport TZ kwa chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo nchini Tanzania. Asante sana mfuatiliaji wetu. Asante pia.